Maduka yote yanauzwa vyakula, sijui nini, mchele, mafuta, yote yalikuwa ni ya Pemba. Lakini kwa mwenyewe mtunzi Adolf Mbinga alikuwa anatusimulia kwamba kile kisa ni cha kweli.
Yeah, kimetokea wapi? Tabata kweli.
Tabata ni cha kweli, yani ni story ni ya kweli, ile story ni ya kweli, akaitengenezea nyimbo.
Maeneo ya Tabata lelini pale hivi.
Sasa ndio pale nakwambia kwamba wasanii mara nyingi nyimbo zao za bendi huwa zinafuata visa na ni story.
Yeah.
Na hizi baadaye sisi tunaziunganisha, tunazitengenezea tamthilia.
Yeah.
Yupo pale mtu wa tamthilia, tunazitengenezea nyimbo za Twanga Pepeta, tunaziplani kuzitengenezea tamthilia kwa sababu nyingi ni maisha ya Mtanzania halisi. Tuendelee Luiza, tupe utamu.
Basi ndo tukafanya Kisa cha Mpemba na yenyewe tukaitambulisha. Wakati huo Sabanza naye anasimama tu kama mwimbaji na rapa, tukaanza kuingiza rapa. Wakati huo Tanzania bwana hapa huambii kitu kwa muziki ya Kikongo. Kwa hiyo ndio maana nilianza kusema pale awali, wakati mwingine tunachungulia, tunaona audience inataka nini, basi inabidi tufanye kile ambacho audience inataka. Kwa hata sisi katika zile rap za ukiangalia za kwenye albamu hiyo ya Kisa cha Mpemba, nyingi zilikuwa ni zile zile ambazo zina uasilia wa Kikongo Kongo. Basi kwa hiyo tukafanya Kisa cha Mpemba. Kisa cha Mpemba kiukweli albamu ilifanya vizuri sana kwa sababu baada ya pale sasa, baada ya kukaa pale Railway Club hapo na wale wasingasinga wakawa wanatuchangia na nini, baadaye tena na wale management ya pale wakawa na wenyewe wanaongezea pale hela. Kwa hiyo ikafika kipindi kukaa kuna tena ule usumbufu sana wa malipo. Tukimaliza tu tunapia pesa yetu tunaondoka. Kwa hiyo
Pesa yenu nayo ilikuwa shilingi 30,000, itaje mambo ya pesa, sio mambo ya pesa siku hizi tumeweka wazi.
bwana, tunalipa 30,000.
Umeona Mama Samia juzi amepata hela za nini za serikali kaweka wazi. Hizi zinaenda huku zinaenda. Na wewe weka wazi zilikuwa 30,000.
30,000 bwana.
Mnagawana bei gani?
Tulikuwa tunagawana 7,000 7,000.
Bukubuku sijui buku 500.
Tunagawana 7,000 7,000. Tugawana 7,000 7,000, kama siku nyingine kuna kinachobakia kidogo kile Omar Baraka anakichukua anampelekea dada yake hapa.
Kuna siku nyingine mlianza kugawana bukubuku. Msa unaona aibu kutaja bukubuku, ushagawana hawa mpaka bukubuku wanasi.
Kabisa ni kweli. Tushagawana mpaka bukubuku, siku nyingine 2,500, yani hivyo.
7,700 mlianza kugawana Mango Garden, mnahama sasa.
Ila katika hayo yote tuliopitia, mimi na Jessica Charles ndio tulikuwa kama ndo mama wa hii familia ya Twanga Pepeta. Wanaume si unajua awaga saa nyingine kumjua Mungu sana wanakuwaga hawapo. Kwa sisi kuna kipindi tulikuwa mimi na Jessica tunaambizana, Lui, ili tukae sawa, hii bendi ili inuke, lazima tumtegemee Mungu. Mimi nikamwambia mimi nafikiri tuanze kuwa tunasali na kufunga. Basi tukawa tunasali, wanaume lakini hawajui. Mimi na Jessica tunasali, tunafunga. Mimi jioni hivi naenda kwenye kwaya, nikirudi kwenye kwaya labda ndo nilikuwa nimefunga ndo nafungua, tunakula hivyo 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 mpaka baadaye tukaja kuwa tumesimama vizuri.